Serikali kama serikali kuna mambo mengi ambayo yamefanya makubwa ya kuhakikisha tunaendelea kupanua wigo na kuongeza ufanisi kwenye vyama vyetu vya ushirika. Sisi wezeshi kwa vyama vyetu. Nafikiri nyinyi wenyewe mtakuwa mnajua kuna baadhi ya taasisi ambazo tumekuwa tuna ubia nao mkubwa sana, na mfano imeanzishwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo kimsingi yenyewe ndiyo yenye jukumu ya kuvilea hivi vyama vyetu vya ushirika. Haya yote yanafanyika ikiwa na dhana kubwa kwa kuendelea kuhakikisha vyama vya ushirika vinafanya vizuri. Lakini pamoja na hilo, tunajua tuna mkaguzi wetu ambaye ni COASCO, na yeye imekuwa sehemu ya taasisi ambazo zimeanzishwa katika kuhakikisha sisi tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni uwepo wa haya majukwaa, na sisi kama tulivyotangulia kusikia hapa, hili jukwaa letu ni jukwaa la tano. Ni fursa pekee ambayo sisi tunaweza tukakutana hapa tukaibua changamoto zinazotukabili kwenye maeneo yetu, na mwisho wa siku tukabuni mikakati ya kuondokana na hizo changamoto.
Ni kuendelea kupungua kwa hati chafu, kwa maana tuliweza kuongeza hati safi kutoka hati 10 hadi hati 43, lakini pia tuliweza kupunguza sasa zile hati chafu. Lakini mafanikio mengine ni kuongezeka kwa uwekezaji wa vyama vya ushirika kwenye sekta mbalimbali katika mkoa wetu, lakini pia kama nilivyosema awali, kupungua kwa migogoro katika vyama vya ushirika. Lakini
Tumepata pembejeo za ruzuku kwa wakulima bure. Tumepata mabomba ya kupulizia kwa bei ya ruzuku badala ya 1,100,000 na 1,100,000. Baadaye badala ya 1,100,000 tumenunua kwa 550,000. Hii ilikuwa ni jambo ambalo la kufariji wakulima. Halafu jambo jingine, wakulima wameuza mazao yao kustakabadhi ghalani bila bukta.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Muheza, Mheshimiwa Mkuu wa
Baada ya kuuza kuleta ghalani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakulima wamepewa hela yao bila kudai.
Mkubwa ambao tunaofanya ili kuongeza uzalishaji, kwanza ni pamoja na serikali kama serikali kupitia ruzuku iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye pembejeo za kilimo. Sisi kama Bodi ya Korosho ni kuhakikisha kwamba zinawafikia wakulima kwa wakati, lakini pia kuendesha elimu kwa wakulima kuzitumia pembejeo ipasavyo, lakini kuzingatia kilimo bora cha korosho.